Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kuna kitu nataka nikueleze leo ili upate kuelewa. Hatukatai kuwa na marafiki, ni vizuri watu wakawa na marafiki, lakini nataka nikuambie aina ya marafiki ambao unatakiwa kuwa nao. Naweza nikatoa mfano huu ili uweze kunielewa vizuri. Kuna marafiki ambao ni mfano wa kuku na kuna marafiki ambao ni mfano wa bata. Kuku inapoenda kutaga inapiga kelele, kila mtu anajua ya kwamba kuku saa hii inaenda kutaga, lakini yai lake ni dogo. Hawa ni aina ya watu ambao wanaweza kukusaidia msaada mdogo na akakutangaza kwenye jamii kubwa na msaada wake ukawa hauna maana. Bata inataga yai kubwa, lakini pindi inaenda kutaga hakuna anayejua kwamba bata inaenda kutaga. Inaenda kimya kimya, inataga na inamaliza. Na hawa ni watu ambao wanaweza kukusaidia na wakawa kimya, hawataki watangaze. Hawa ndio marafiki unatakiwa kuwa nao. Na Yesu alikuwa rafiki wa watu kwa namna hiyo. Alipofanya mambo makubwa, aliwaambia watu usitangaze, kuwa nalo we mwenyewe, lakini watu ndio wakaenda kutangaza. Kwa kuna marafiki ambao wanatangaza kwenye misaada wanayokupa, na kuna marafiki ambao wakikusaidia hata mtu hawezi kujua. Mungu akukutanishe na watu wa aina hiyo kwa jina la Yesu. Mungu akuondolee marafiki aina ya kuku tetea. Mungu akupe marafiki wenye stamina aina ya bata ambao wanaweza kukusaidia wakataga vitu vikubwa kwako na wakakaa kimya, wakawa silence. Barikiwa sana. Naitwa Pastor Kesse Njo njoo. Mungu akubariki. Be blessed. Amen.